Bila shaka hujambo na karibu, tunakutana tena hapa ni Kizimbani. Huwa tunakutana Ijumaa muda na wakati kama huu, lakini pia unatupata vizuri kupitia YouTube channel yetu ya Top Plus Tanzania, lakini pamoja na Kizimbani TV Show. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Product, wao ni wazalishaji na watengenezaji wa vipodozi asili, na hivi sasa wakiwa na dawa ya meno ya Zoazoa ambayo inapatikana kwa wakubwa na watoto. Dawa hizi zina rangi mbili tu, ukiona kuna rangi ya kijani hivi na rangi nyingine kama ni pinki fulani hivi ambayo inapendeza kabisa kwa macho. Mimi ni John Beki na leo namleta kwenu Winifrida Luvanda. Yeye amejikita kwenye masuala professional, kitu ambacho amesomea masuala ya masoko. Kwa hiyo tutazungumza naye kuhusiana na hayo, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo utavifahamu kutoka kwake, kwa sababu sehemu pekee ya kukupa darasa ni Kizimbani. Karibu sana tuwe wote, dakika 30 za ujazo wa kina kabisa hapa unazipata. Karibu sana Winifrida.
Asante sana.
Naam, Kizimbani tumekualika leo bwana kufahamu mambo kadhaa yanayokuhusu wewe na yanayohusu kazi zako pia kiujumla. Winifrida ni nani hasa? Kuzaliwa mpaka akawa huyu ambaye leo amepata nafasi ya kualikwa Kizimbani.
Sawa kabisa. Mimi kwa majina ninaitwa Winifrida Luvanda, ni mkazi wa Dar es Salaam na nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Kusoma kwangu mpaka kumaliza chuo nilibadilisha mikoa kidogo, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam kwa kuzaliwa. Ila kwa origin kabisa mimi ni mtu wa Njombe.
Tazama kama ulivyosema Dar es Salaam, lakini ukaenda kusoma. Kwa nini ulisomea mambo ya masoko isiwe kitu kingine?
Nilikuwa napenda sana biashara. Nimeanza kusoma masoko biashara kama biashara kwa upana zaidi tangu nikiwa niko O level. Kwa hiyo nilipenda biashara tangu hapo mpaka nimeenda chuo nikaa naendelea na kusomea mambo ya masoko. Na nilipenda biashara kwa sababu ni kitu ambacho unaweza ukakifanya kikakupa uhuru, ukawa bosi mwenyewe, ukafanya kitu chochote unachokitaka kwa sababu unajipangia ratiba wewe mwenyewe.
Ni kweli kwamba biashara yoyote lazima uwe na afisa masoko? Yaani wanasaidia nini maafisa masoko kwenye biashara? Yani kuna connection gani ya kuendelea biashara yako na uwe na afisa masoko?
Okay. Kwenye afisa masoko tunasaidia sana kurahisisha upatikanaji wa soko husika. Kama unafanya biashara ni lazima ujue kabisa wateja wako ni kina nani, au bidhaa yako unaipeleka kwa nani, au huduma yako unamfikishia nani. Kwa hiyo wale watu wanaotakiwa kupokea ile huduma yako wanatafutwa. Sasa afisa masoko anaingia hapo kwa ajili ya kurahisisha kazi. Ili upate ile access rahisi ya kumfikia ule mlengwa wako.
Kwa experience yako kusomea afisa masoko, huenda kuna kijana pale naye anatamani akasome kama wewe, na changamoto ni ipi hasa kwenye kusomea mambo haya ya biashara?
Kwenye swala la biashara sijaona changamoto kubwa ambayo inaweza ikashindikanika mtu kuiface. Kikubwa ni kupenda kile kitu unachokifanya, kwa sababu mi naamini ukilazimishwa kufanya kitu ambacho hujakipenda, sidhani kama utakiona kirahisi kwako. Lakini ukifanya kitu unachokipenda ni rahisi sana kukiface. Hata kama utakutana na changamoto itakuwa ni rahisi pia kuitatua ukishapewa mwongozo mzuri. Kwa hiyo kwenye swala la masoko, au mtu akitaka kujifunza au kujua habari ya biashara kwa ujumla, ni vyema akaipenda kwanza. Wanasema ukipenda kitu utaweza kukivumilia hata kipindi ambacho ni changamoto, unavumilia, unakwepo hapo. Lakini ukiwa ni mtu wa kulazimishwa akasome kitu fulani, kuna kipindi wazazi pia wanatuambia kuwa daktari ni ndoto yake, lakini huenda wewe ulipenda kudance. Kwa hiyo ni lazima ianziwe passion yako kufanya kile kitu, inakuwa ni rahisi hata kuvumilia kwenye changamoto yoyote.
Kwa hiyo ina maana hiyo wazazi sasa hivi wasikilize watoto wao nini ambacho wanahitaji. Baada ya kumaliza ukapata nani ya afisa masoko, uliajiriwa moja kwa moja au ulihaso kama wengine wanavyosema kwamba mtaani kugumu?
Kwa kweli mimi binafsi mimi sikuhaso sana. Sikuhaso kwenye maana ya kwamba nilikuwa tayari nimejitengenezea future.
Na ni kitu ambacho nimesema napenda biashara. Kwa hiyo nikiwa pale chuoni, kuna ugumu fulani pale chuoni, tukiwa tunasoma wanafunzi, kuna changamoto ya kipesa. Nilibahatika kupata mkopo sawa, lakini ilikuwa kuna wakati boom linaondoka, linaisha. Kipindi hicho wanafunzi wanakuwaga na stress sana, na hata kama ni masomo unakuta pia yanaweza yaka affect kidogo, huku unadaiwa labda amepanga au hostel pia anatakiwa alipe. Kwa hiyo kipindi hicho mimi nilikuwa naendelea kufanya biashara nikiwa nasoma chuo na ilinisaidia sana. Kwa hiyo wakati naendelea na masomo nilikuwa sikosi pesa ndogo ndogo. Kwa hiyo hata kama boom limeisha nilikuwa naweza kujisupport. Hivyo ilikuwa ni hivyo hivyo hata nilivyomaliza chuo haikuwa shida sana kwa sababu tayari nilikuwa nimeshazoea kufanya biashara. Kwa hiyo niliendelea kufanya biashara mpaka na leo naendelea kufanya biashara.
Biashara ni mtihani kwelikweli, kuifanya inahitaji akili nyingi. Wewe kwa uzoefu wako, mtu anahitaji kufanya biashara, kuna vitu gani lazima avizingatie kabla ya kuanza biashara?
Okay. Kabla ya kuanza biashara, kama nilivyosema, cha kwanza kabisa ni lazima utambue nini unakitaka kwenye hiyo biashara na upende kile unachokifanya, isiwe mtu wa kujaribu. Kuna ambao wanajaribu kufanya kila kitu, mwisho wa siku unakuta mtu mmoja anafanya zaidi ya kitu kimoja. Ukimuuliza ufugaji kafuga, ukiingia kwenye shughuli za ujasiriamali yupo. Kwa hiyo inabidi ujue kwamba hitaji lako ni nini, unataka kitu gani kwenye kile kitu unachotaka kwenda kufanya na ukipende. Ndio maana tunasema tutafute passion. Kwa hiyo kwenye swala la biashara, cha kuzingatia cha kwanza ni hicho unachokipenda, lakini pia ujue kwenye kile unachotaka kwenda kukifanya maarifa zaidi. Ni lazima utafute watu ambao wanafanya hicho kitu, ikiwezekana wakufundishe, wakuelekeze kabla hujaingia. Hiyo ndio tunasema research. Kabla hujafanya kitu, kichunguze kile kitu kwa mapana yake. Ukishakielewa sasa ndio unaanza kufuatilia habari ya bajeti yake, uwekezeje, mpaka unajua sasa na faida. Maana kuna wakati mtu anaweza akataka kufanya biashara lakini hajui kwamba hii biashara mwisho wa siku naingiza kiasi gani. Ni lazima ujue kwamba unachoenda kukiwekeza ukikifanya serious unapata kiasi fulani cha pesa kama faida yako. Kwa hiyo ili ujue kabisa hapa natakiwa niwe na mtaji kiasi fulani, ninapoenda kuwekeza mpaka napata faida itakuwa nimepata kiasi fulani.
Mtazamaji, niko na Winifrida Luvanda ambaye tutazungumza naye mambo kadha wa kadha yanayohusu yeye na yanayohusu kazi zake kiujumla. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Product, wazalishaji na utengenezaji wa vipodozi asili, na hivi sasa wakiwa na dawa ya meno ya Zoazoa. Tukawatazame kisha tutarejea. Usiondoke tafadhali, eh?
Naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kutoboka, kupata ganzi, na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Yes, tumerejea tena kama ndio kwanza unaungana nasi. Hii ni Kizimbani, huwa tunakutana hapa kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu na kukutanisha na watu mbalimbali. Lengo ni kuwafahamu wao, lakini pia kufahamu kazi zao wanazozifanya, lakini pia na kupata elimu kuhusiana na yale ambayo wanayafanya kwa namna moja au nyingine, inaweza ikawa ni njia kwako. Mimi ni John Beki na leo niko na Winifrida Luvanda ambaye yeye amejikita zaidi kwenye masuala ya masoko na nazungumza naye na tutabezi sana huko huko, lakini sasa ni kufahamu kile ambacho anakifanya. Win, umesoma masuala ya masoko, ikawaje ukaamua kujihusisha sasa na network business, nazungumza biashara ya mtandao?
Okay. Baada ya kutoka kwenye swala la biashara nikiwa chuo sasa, nimemaliza, unajua tena ajira inakuwa changamoto.
Mm, mm,
Kiukweli nilivyotoka pale nilikuwa na uwanja mpana wa kufikiria kwamba kama nitakosa ajira basi nitaingia kwenye biashara deep. Kwa hiyo nikawa nimeendelea kufanya biashara huku nafanya application. Changamoto kama kawaida kupata kazi. Kwa hiyo ikawa haijaniumiza sana, tayari mindset yangu ilikuwa kujiajiri. Kwa hiyo nikaendelea kujiajiri, kufanya biashara. Sasa ikaja changamoto. Kwenye biashara tunazozifanya mara nyingi tunaoanza sasa tunaanza kwenye mtaji mdogo, na swala la mtaji ili uweze kukua inatakiwa uwe na vyanzo mbalimbali, yani ule mtaji ukue. Lakini sasa kwenye swala la biashara tunavyoendelea kufanya, unajikuta kuna wakati unapata changamoto, unatoa mtaji kidogo hapo hapo. Kwa hiyo nikawa najikuta nafanya biashara moja na hamia nyingine. Hiyo ni changamoto ambayo watu wengi sana sasa hivi wanayo. Unakuta mtu mmoja ameshafanya zaidi ya kazi mbili tatu na kuendelea. Hii ni kwa sababu aidha yule mtu anakuwa hana uelewa na kile kitu anachokifanya, hajui utaalamu zaidi wa kufanya kile kitu, kwa sababu wengi huwa tunafanya biashara kwa kuvamia. Yaani ukishasikia mtu fulani kafanikiwa kwenye hii biashara unasema hebu na mimi nijaribu.
mm,
Hatuijui vizuri, na kama nilivyosema hatukufanya research. Kwa mimi changamoto yangu pia kwenye swala la biashara ilikutana na hiyo, ila pia kukopesha. Yaani wanawake tuko kwenye changamoto, tunafanya biashara lakini tunapenda kuwapa watu kitu ambacho unajua hiki ni umewekeza sasa.
mm,
Faida yake inakujaje hapo? Haiwezi, huwezi ukakua kwa sababu pesa inabaki kwa watu. Kwa hiyo kutokana na hilo nikawa najikuta naanguka kimtaji, nikinyanyuka tena nahamia nyingine. Kwa hiyo changamoto ikawa inaendelea hivyo. Lakini mara ya mwisho nilikuwa nimefungua duka langu la nguo na nilikuwa naendelea tu vizuri, ila changamoto pia wale ambao tunawaajiri. Sasa nilikuwa sifanyi kazi moja, nilikuwa nafanya biashara lakini nafanya na kitu kingine.
mm,
Kwa hiyo pale nalipa kodi ya frame, lakini pia namlipa na yule mtu anayesimamia. Ila yule mtu naye ana ndoto.
mm,
Ya, yule mtu pia anatamani kufanya kitu fulani. Pale unapomweka anatamani kufanya kitu, kuna wakati anaweza akawa anachomoa kitu. Kwa hiyo uaminifu pia ukawa mdogo, nikajikuta sasa naingia tena hasara. Ndipo nikawa nafikiria kitu gani nifanye cha ziada ambacho nitaweza kusimamia mimi. Unajua ukiwa unafanya kitu ni vyema ukawekeza nguvu na muda wako kwenye hicho kitu, yani ili upate matokeo mazuri. Kwa mimi iliniwia vigumu kwa sababu nilikuwa nafanya mambo mengi zaidi ya kitu kimoja. Kule nimemwachia mtu anasimamia, lakini bado kupata muda wa kufuatilia biashara yangu ikawa ni changamoto. Kwa hiyo nikiwa naendelea kutafuta kitu cha kufanya, ndio nikakutana na page kwenye Instagram ambayo ilinihamasisha kuhusiana na swala la kufanya biashara ambayo itakupa uhuru, na hicho ndo tunachokihitaji. Tunataka pesa lakini pia tunahitaji uhuru.
mm,
Kwa hiyo nikawa nimeifuatilia, nikapata maelekezo na nilifurahi sana kuona kwamba kuna vijana wadogo, watu wazima wanafanya hicho kitu. Na kilinivutia zaidi kuona kwamba nikiwa mimi nimeshamaliza chuo, ingawa bado naendelea kustruggle kutengeneza maisha mazuri, kuna mwanachuo tayari yuko pale anaendelea kusoma, ana uhakika wa kupata pesa. Yaani ilinipa possibility kubwa na kuamini kwamba hichi kitu naweza nikakifanya na nikakifanya zaidi ya yule, kwa sababu tayari niko mtaani na nimeshajua maisha yakoje.
mm.
Kwa hiyo nilifanya maamuzi ya kuanza hapo hapo, sikuchelewa, nikaanza biashara na nilifurahi kwamba kwenye hii biashara unafanya kama team, mnasapotiana, mnasaidiana kwa kiwango kikubwa mno. Na nimefanya biashara nyingi kama nilivyosema, sijawahi kupata support ya namna hii. Sijawahi kusaidiwa kuambiwa fanya hivi ili upate pesa. Lakini huku nilielekezwa, nilifundishwa, na kuna wakati mtu unafanya biashara kuna changamoto unapitia, unakuwa kama unakata tamaa. Huku wanakupa ari ya kuchangamka, kupambana tena. Kwa hiyo ilinitia nguvu na niliona kabisa miaka 3 au 5 mbele sitakuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo nikaamua kujiwekeza huko.
Wakati mwingine watu wanasema kukaa na simu muda mrefu haisaidii chochote. Kwenye biashara yako umegundua nini umuhimu wa simu bwana?
Yaani kwenye swala la simu, mimi kwangu yani simu ni ofisi. Yaani simu yangu ikiisha chaji au haina net bando, huwa napata stress kabisa, lazima nihangaike nipate iwe iko hewani kabisa, kwa sababu sasa hivi biashara imebadilika sana. Tuko kwenye mitandao, watu wako busy kwanza na simu. Sasa hivi mtu akiamka asubuhi, cha kwanza anashika simu, hicho ndo cha kwanza, ndo aendelee na mambo mengine. Kwa hiyo wakati huo mtu anapofikiria simu, na sisi tunafikiria kuwapata wao. Kama nilivyosema, mimi na dili na masoko pia. Kwa hiyo tunasoma tabia za watu, tunajua tabia za wateja, wengi wanataka kitu fulani. Kwa hiyo asubuhi anapoamka, anapohangaika na simu yake, mimi nimesharusha tangazo langu. Naamka mapema sana, nakuwa nimeshaandaa matangazo yangu. Kwa hiyo ikifika saa 11 watu wanaojiandaa kwenda kazini, mida hiyo tayari ameshaamka, labda ndo anajiandaa, lakini ni lazima ashike simu asubuhi. Kwa hiyo hapo anaposhika simu anakutana na tangazo langu
Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba simu inaweza ikawa ni mkombozi kwenye maisha yako, lakini wakati mwingine simu pia inaweza ikaharibu future yako pia mwenyewe.
kabisa. Ndio.
Winnie, tukizungumzia masuala ya masoko yana vitu vingi. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe unapoenda kumhamasisha mtu kuhusiana na kufanya biashara? Kwa sababu biashara inahitaji mtaji, lakini pia kama unavyosema lazima wewe mwenyewe uweze kusimamia mwenyewe.
Kwa hiyo na mimi pia nakutanaga na changamoto. Kikubwa ambacho watu wengi, mimi na dili sana na wanawake kwenye biashara nayoifanya, changamoto kubwa unakuta ni mtaji. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Wanawake wengi unakuta au watu wengi unakuta wanasumbuliwa na hilo tatizo. Lakini ninachowaambia mimi, hakuna kitu ambacho utafanya hujawekeza pesa au muda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu utamwelewesha kweli ile biashara, ataielewa, lakini pesa iko pale pale. Ni lazima atafute namna ya kuipata. Kuna namna nyingi pia za kupata hizo pesa kama mtaji. Lakini changamoto nyingine ni elimu. Watanzania wengi bado hatuna ufahamu kwamba maisha yanavyozidi kukua na mambo yanabadilika sana. Kwa hiyo kumuelimisha mtu, kuna mtu kashazoea kuuza akiwa anaona watu au anatembeza, kuja kumgeuza huyu mtu auze kupitia simu pia inakuwa ni changamoto. Wengi wanaogopa utapeli, wanaona kwamba ni changamoto pia kumuuzia mtu huko mkoani mpaka imfikie bidhaa yake au kufikisha ile huduma inakuwaje. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani hapo. Kwa hiyo kwenye hiyo hapo tunatafuta tu namna ya kumuelewesha mtu, kwa sababu mwisho wa siku inabidi tuende na wakati. Ni lazima tuende tu na wakati. Na tunaendaje na wakati? Kwa kusaidiana, kuelimishana, kuelekezana. Kuna watu wengi hawajui, lakini tunaendelea kufundishana. Biashara najua kabisa kwenye mitandao au kupitia simu inaenda kwa kasi kubwa na watu wanafanikiwa sana sasa hivi.
Kwa elimu yako ambayo uko nayo imekusaidia kwa kiasi gani kufanikisha hii biashara ambayo unaifanya wewe?
Yaani mimi imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nimesema masoko. Masoko yanadili na vitu vingi sana, mpaka tabia za wateja, kujua mtu wa saikolojia ya mteja pia. Kwa hiyo kutoka chuo imenikuza hivyo, nilivyoingia mtaani kufanya biashara, nimejua tabia za wateja zile nilizokuwa nimejifunza chuoni. Kwa hiyo nimejua kwamba huyu akija unadili naye vipi, huyu ni mteja, huyu si mteja, huyu kaja kuuliza, mnunuaji ni yupi. Kwa hiyo imenisaidia kwa kiasi kikubwa, lakini pia kubadilika kulingana na mazingira, kwa sababu ukishajua kwamba hapa sasa nimewekeza lakini hakujakaa sawa, unaangalia sasa jinsi sasa hivi tulivyo, uchumi unaendaje, unatakiwa uhamie wapi. Kwa hiyo kwenye swala la kutoka chuo imenielimisha kwa kiasi kikubwa sana, na nakutana nayo mtaani kwa kiasi kikubwa mno.
Zamani tulikuwa tunaamini waliokuwa wanajiajiri ni watu wenye umri ulioenda kidogo, lakini sasa hivi tunaona vijana wako chuo lakini wanajiajiri. Unahisi ni kwa nini?
Mimi naona ni mabadiliko mazuri na ni maendeleo, kwa sababu tayari hali imeshakuwa ngumu. Unajua wanasema ukishabanwa to the maximum kwamba huna option, inabidi tu utanuke kiakili. Kwa hiyo vijana wameshaelimika, wameshaona hali halisi mtaani ilivyo.
Na kila mwaka watu wana graduate, wanatoka watu wengine wanakuja mtaani. Kwa hiyo tumeshakuwa wengi kiasi cha kwamba sasa kila mtu anatafuta kitu cha kufanya tu mwenyewe. Uzuri ni kwamba unapokuwa uko chuo unaambiwa kwamba huku mtaani kuko hivi, kuko hivi. Kwa hiyo ile automatically unaanza kujiandaa. Kwa hiyo hata ukija huku mtaani unaangalia sasa wenzako wanafanya nini, ujishughulishe na nini. Kwa hiyo hii imesaidia kwa kiasi kikubwa sana watu sasa hivi kujishughulisha. Na hii ni kutokana na changamoto ya ajira. Watu wanajua kabisa kwamba nikishasoma nitaajiriwa mahali fulani, nitakaa kwenye kiti fulani, nitazunguka kiyoyozi. Lakini haipo hivyo. Wakishamaliza sasa ndo wanaona hali halisi. Hapo sasa inabidi ajiongeze. Kwa hiyo ndo maana hali imebadilika sasa hivi, watu wengi wanajiajiri wenyewe.
Tunafahamu asilimia kubwa sana wanawake ndo wanadhubutu sana kwenye swala la kujiajiri biashara yoyote, lakini kwa upande wa wanaume kidogo imekuwa na tatizo kidogo. Unahisi ni kwa nini wanaume kujiajiri, yani anaona kama vile kudhubutu kufanya biashara hii, anaona kama anapoteza muda wake?
Mimi nadhani ni kwa sababu ya utayari. Unajua kwenye masuala ya maamuzi sisi tunatofautiana, eh? Mwanaume na mwanamke ni tofauti kwenye swala la kufanya maamuzi. Wanawake sisi tuko rahisi sana kuamua. Tuko rahisi, na ndio maana utakuta kwenye maendeleo wanawake wakisha toboa, anatoboa kweli kweli, kwa sababu ni rahisi yeye kufanya maamuzi tofauti na mwanaume. Mwanaume anatumia muda kwanza kufanya research, vile anavyoendelea kuchunguza kile kitu anapoteza muda. Lakini ni kweli akishafanikiwa kwamba kile kitu ni sahihi, naye anakuwa yuko vizuri tu. Sisi kwa upande wetu tukishafanya maamuzi, ikiwa umefanya maamuzi sehemu mbaya, sasa ndio inakuwa ni changamoto. Ila ikiwa umefanya maamuzi sehemu sahihi, inakuwa ni rahisi sana kutoboa. Kwa sababu pia uelewa wetu sisi, nakumbuka shuleni tulikuwa tunaambiwa uwezo wa akili wa mwanamke ni mkubwa kuliko wa mwanaume. Na mwanamke akipata muda mzuri wa kuconcentrate na kitu chake, ana perform vizuri sana. Kwa sababu gani? Yaani nadhani Mungu vile ndio alivyotuumba. Kwa hiyo ikitokea umepata chance ukafanya maamuzi kwenye sehemu nzuri, unafanikiwa. Sasa kwa wanaume ni tofauti kwenye swala la maamuzi. Mimi nadhani ni maamuzi kikubwa hicho.
Ni maamuzi wa bado niko na Winifrida Luvanda, tunazungumza naye mambo kadhaa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho anakifanya yeye, lakini kuhusiana na yeye sasa. Winifrida bwana, umeamua sasa ku biashara ya mtandao imekusaidia kwa kiasi gani kwenye maisha yako, yaani nje tu ya kipato, lakini na maisha tu ya kawaida ambayo yamekusaidia wewe, hata wengine unaweza ukashare nao idea?
Kwenye hii biashara kwanza kabisa imenisaidia kujenga network. Hii biashara inadili na network, tunatengeneza connection na watu tofauti tofauti. Ukiangalia biashara niliyokuwa nafanya sana, nilikuwa nakutana na watu, lakini sikuwa nakutana na watu kwa kiasi kikubwa hicho. Kwa hiyo imenipa kwanza kujiona mimi ni wa thamani kiasi gani, na nimeweza kukutana na watu wengi kiasi gani. Kwa hiyo kutokana na vile unakutana na watu wanakupa experience zao, changamoto zao, wanakuelezea, unawasaidia, wanaanza na wao kupata kipato. Kwa hiyo najiona kwamba ningekuwa nimeajiriwa au ningekuwa labda na kampuni au watu labda ningewasaidia wangapi. Lakini kwenye hii biashara na uwezo wa kuwasaidia watu wengi sana wakaweza kuishi ndoto zao au wakaweza kutimiza yale malengo yao. Na kitu kingine, nimeweza kupata matumaini ya kuanza kuishi ndoto zangu, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara lakini sikuwahi kufikiria kwamba nitaweza kutimiza ndoto zangu kwa wakati huu. Lakini hapa naona future yuko kwamba ninaweza nikafanya hii biashara, nikajipa muda, nikaconcentrate vizuri na nikaweza kutengeneza biashara ambayo itanilipa mimi mpaka kizazi changu, na nikaweza kuishi sasa zile ndoto zangu kubwa. Watu wengi wanafanya biashara hizi za kawaida kama wajasiriamali wako wengi sana, wafanyabiashara wadogo, lakini wana ndoto. Na zile ndoto ili wazifikie, unakuta biashara ile ni ndogo anayoifanya, hapo hapo apate mahitaji yake madogo madogo, lakini sasa ili afikie zile ndoto inabidi awekeze. Ndio wanaingia kwenye vikoba, ambako pia kule kuna uwezo mkubwa wa kupata stress. Huyu mtu inabidi afanye biashara, aingie vikoba, apate pesa, ndo ajenge au ndo anunue gari au ndo afanye kitu kikubwa anachokitaka. Lakini huku nimejikuta niko free, ninafanya biashara kwa uhuru, Vile ninavyofanya nakuwa natengeneza pesa, lakini pia na uwezo wa kutimiza ndoto zangu.
Wengine bwana, kwenye biashara hizi za mtandao hofu ni kubwa. Sana sema mtu anaweza kusema nitaingia ubia na kampuni fulani niuze bidhaa zao, lakini ikitokea kampuni nayo ikafungwa au ikafilisika, mimi nitakuwa kwenye upande upi? Wewe umefikiria hilo?
Ya, nimefikiria sana, na uzuri ni kwamba tangu nikiwa nasoma chuo zilishakuja nyingi ambazo na zenyewe ni network. Kipindi kile nadhani haikuwa muda wa kuanza, ila nilipokutana nayo kwa mara nyingine tena, na hii niliyokutana nayo, kupewa tu ile historia ya kampuni iliniaminisha sana, kwa sababu ni kampuni ambayo ina muda mrefu, na kitu ukishakiona kimekaa muda mrefu, maana yake kimeaminika, kimekubalika, na huduma au bidhaa ambazo wanazitoa ziko vizuri. Kwa hiyo niliona ile historia inaniaminisha, na nilishakuaga nimeshatumia hadi bidhaa zao, ila mimi nilikuwa sijui kwamba ni za kampuni hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo pia niliangalia bidhaa zake zinauzika, kwamba ni rahisi mtu kuzipata na akatumia akapona, kwamba zina matokeo gani. Kwa hivyo vyote niliviangalia, lakini pia kuweza kusaidia watu kwa kupitia hiyo inakuwaje, vyote hivyo niliangalia, na ndio maana nikaamua kuungana nao kufanya nao biashara.
Kwa hiyo sasa kwa kile ambacho umekiona na wewe ni afisa masoko, unahisi sasa kampuni zetu za hapa za wazawa ambazo zinauza bidhaa na wenyewe wanaweza kaingia kwenye mfumo huo wa network market, biashara ya mtandao, na ikawa manufaa kwao?
Inawezekana, lakini pia ujue mpaka kitu kinakuwa hivyo ni lazima uwe umewekeza kikubwa sana, yani uwekeze vizuri, lakini pia uweze kuelimisha.
Mm.
Unajua kitu kikiwa kipya, kikija kipya, watu huwa wana kidoubt sana.
Mm.
Yaani watu kuamini haraka inakuwa ni ngumu, watu wanataka kuona matokeo.
Mm.
Watu wakishaona matokeo wanaamini kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kuwezekana inawezekana.
Mm.
Hata huyu aliyeanzisha pia alianza kwa stage hivyo hivyo mpaka akakua, mpaka akafika miaka mingi.
Mm.
Kwa hiyo hapa katikati kuna process za kupitia, lakini najua kwamba Tanzania pia tunaweza tukafanya vitu kama hivyo, na kwa sababu kuna watu ambao wana uwezo wa kufanya vitu kama hivyo, wanaweza wakafanya wakasaidia watu wengi sana, kwa sababu labda kikiwa cha hapa hapa watu watakiamini kuliko vya nje.
Mm. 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 Mm.
Maana Watanzania ndivyo tunavyoamini kwamba kikiwa cha nje ni utapeli na nini, inahitaji watu kuwa na elimu kubwa sana, lakini kikianzishwa hapa labda itakuwa rahisi sana mtu kuamini.
Yeah. Mm. Unaonaje lakini mwenendo wa shule zetu kuhusu kufundisha watu marketing ziko vizuri?
Mimi yani labda kwenye level ya chuo ambako mimi ndo niliona marketing tunafundishwa, kwa level ya chuo iko vizuri kulingana na kwamba sisi tulikuwa tunafanya pia field, tunaelekezwa jinsi gani ya kukutana na wateja, unawahudumia vipi, hiyo customer service na kila kitu.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo inaweza ikaboreshwa pia labda hata kwenye hivi vyuo vya kawaida, hivi college vidogo vidogo.
mm. Mm, kawaida, yes.
Na nakumbuka pia tulikuwa tunasomaga stadi za kazi, vitu vya kujifunza kwa ajili ya maisha baada ya kutoka hapa.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo ukisema kilimo, maana kilimo pia utadili na wateja ya.
Not here, yes.
Kwa hiyo kwenye kilimo pia kama tunafundishwa tuambiwe pia jinsi ya kutoa sasa mazao yametoka shambani mpaka afike kwa mtumiaji anafikaje. Hivyo vyote tunaweza tukafundishwa, tukaelekezwa tangu tukiwa level ya chini kabisa.
Mm. Tunaelekea ukingoni bwana. Ni kubwa dakika 2-3 hivi za kuzungumza na Tanzania ambaye anakutazama hivi sasa kuhusiana na kujiamini mwenyewe na kuamua kuchukua maamuzi kutokana na kile ambacho wewe umeamua.
Okay. Kikubwa ambacho napenda kumshauri kijana au mtu yoyote mwenye hitaji, mwenye ndoto, mwenye kitu ambacho anatamani akitimize, kikubwa ambacho natakiwa kukizingatia kabisa ni kuwa committed, kufanya kitu bila kuchoka, kuvumilia. Lakini mbali na hapo, usichoke kujifunza. Maisha yanabadilika, hali zinakuwaga ni tofauti tofauti. Ukikalili kwamba maisha yako hivi, utakuta umeanguka tena.
Kwa hiyo ili uweze kujiamini katika kufanya kitu, jifunze vitu vingi kwa watu. Angalia kwamba kitu gani ambacho unaweza ukakifanya na watu wakushike mkono, wakusupport. Mimi mpaka nimeamua kufanya kitu kama hiki, natamani kusaidia watu wengi sana. Natamani kusaidia vijana, hata watu wazima waweze kuishi maisha ya ndoto zao. Kikubwa ni hicho, kwa sababu mtu anaweza kaa anaishi hana sababu ya kuishi, yani anafanya tu kitu ambacho apate labda pesa, matumizi yake madogo madogo, siku imepita. Lakini je, una ndoto? Unataka kuishi hiyo ndoto yako? Ni lazima ujue kwamba ili ufikie ndoto zako kuna vitu ambavyo utavipitia katikati. Uwe mvumilivu kwenye changamoto utakazopitia. Usikubali kuishia njiani. Pambana mpaka uhakikishe ndoto yako umeitimiza. Na ili utimize ni lazima pia umuombe Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo kuna wakati ambako utakuwa umekata tamaa, utajikuta Mungu pia anakutia nguvu. Roho Mtakatifu anasema na wewe, hii ndio ndoto yako, pambana. Kwa hiyo endelea kumuomba Mungu na uendelea kufanya kazi kwa bidii. Yaani ni lazima ufanye vitu kwa vitendo, vitu vitokee. Sio mtu wa kuongea na kuacha.
Yes, huyo ni Winifrida bwana Luvanda ambaye tumekuwa naye hapa. Sisi unaweza ukatupata Instagram pia kwa kama Top Plus Tanzania, lakini Kizimbani TV Show, lakini pia unaweza ukanipata kama Ndeki_JR au John Yusuf Ndeki kwa upande wa Instagram pia napatikana huko. Winifrida, Instagram unapatikana kama
Instagram napatikana kwa peji inaitwa Ndoto ya Mwanamke.
Ndoto ya Mwanamke. Kwa hiyo Winifrida bwana unaweza ukampata na yeye kwenye uga huo wa kidijitali huko Instagram huko, sio tu unapitia page zile za udaku, lakini unaweza ukapita kwenye page yake Ndoto ya Mwanamke ukajifunza vitu vingi pia, lakini unaweza ukapita Top Plus Tanzania kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, lakini pia usisahau kupita Instagram kwa Grace Vipodozi. Pale bwana utakutana bidhaa zote ambazo zinazalishwa na Grace Product Limited. Wana sabuni zoazoa manjano, hand soap pia wanayo, lakini wana dawa ya meno kama nilivyozungumza. Ile dawa ya meno bwana iko sealed kabisa, ukifungua tu mfuniko ule yenyewe iko sealed, tofauti kabisa na dawa nyingine. Utakubaliana na mimi kama umeshawahi kutumia dawa za meno unazoenda kununua kwa mangi. Dawa hizi zinapatikana madukani kote nchi nzima kabisa. Asante kwao kwa sababu wao ndo wananipa nguvu mimi ya kuhakikisha kwamba Kizimbani na kufikia wewe na kukutanisha na watu tofauti tofauti. Nikushukuru sana Winifrida Luvanda.
Asante.
Fikiri mnaweza mkamtafuta huko Instagram mkajuzana naye. Asante kwa mpiga picha wangu. Nilikuwa hapa Prince Coin, yeye anajiita hivyo, mtoto wa Yesu. Wanaye yeye ndo amesimama nyuma ya kamera, lakini TX kule huko Robi. Asante kwa producer Freedom Lioko. Niwatakie siku njema. Kwaheri kwa sasa.